Jam Session. Don't bother.
Yeah, Rock City Son, Goliath.
In music on the beat.
Eyo machizi, si mnasikia siku hizi wasanii kibao wanapiga shoki chizi. You better know it was not easy, wamehesabu kilometa kuyaleta mapinduzi. Way back wasanii kuna tetesi, pombe na madem ilikuwa ni kuinvesti. Wanaharakati wengi waliosanda ni wale waliofight thamani yetu kupanda. Respect mbaya kuwakanyagia, mpaka hapa tumefika, si wenyewe tumumia. We nominated Sanyu Tanzania, nasikia wanaogopa tuzo zao tunachukua he. Haina kuchekesha, hesabu kilometa kwenye pesa wewe keza.
What?
Ka unacheza wewe cheza, wenzako kwenye show tunakesha kwenye giza. Tunahesabu kilometa, masaa yanapita. Tunahesabu kilometa, masaa yanapita. Hili game tundu la sindano, ngamia kibao wanafanya mashindano, steam zinabeba mabisho tena wakilala tuna e bwana, so bora kuwa Bill Gates, Chafu Godzilla wenye degree, mziki ndo ajira. House niko na Goliath, niko na mwanangu Chobama Melody, kama unavyoona, so it's going to happen leo.
Je, umekubali?
Shangwe kama unavyoliona milongo, so kinaenda ku happen.
Bana, shout kwanza, au sio? Kwanza ndo kwanza tumeingia, nipo na mkali.
Goliath,
Alafu hapa pembeni nipo na mkali.
Yo, got the voice.
Bana, leo tunakiamsha mwanzo mwisho, au sio?
it's going to happen.
Ya, kwa yule aliyoko mbali angesogea tu pande hizi hapa akaja kushuhudia nini unachokifanya wasanii kutoka Mwanza, au sio?
Yeah man.
Bana, Metro ndo mpango mzima ambao anakiwezesha kwa siku kama ya leo. Pia ndo kitu ambacho kinaonyesha pia kwamba kuna mapenzi nyumbani na vitu ambavyo vinavyokuwa viko straight kabisa, au sio? Bana, watu wa Mwanza, najua mnapenda vitu vizuri, mnapenda mambo mazuri na mnapenda kujua nini kinachokuwa kikiendelea hapa na pale, au sio? Leo tuko viwanja vikali kabisa, viwanja ambavyo ni vinasifika kwa sababu ya michezo ambao ni viwanja vya Mirongo, au sio? Bana, mimi naitwa Chombama Melody, ya niko pande za Mwanza, ni artist. Bana, endelea kufuatilia, usiwe mbali na sisi, afu utajua nini kinachokwenda kutokea, au sio? Halela.
Lango la Bongo Movie. Israeli yuko huku anatoa roho za watu leo, anakwenda wewe, anakwenda wewe, anakwenda. Kuna hatari, kuna hatari leo hapa ya kuona goli nyingi zisizopungua hapa, naona zisizopungua.
Piga kelele kwa DJ Kitora. DJ mdogo huyu. Mikono juu wanangu hivi wote kwanza. Mikono juu wanangu wote. Wewe umeniangusha wanangu eh. Mikono juu wanangu wote, hata kishingo pande. Inua mikono wanangu hivi. Alafu tunapeleka hivi, tunarudisha hivi. Hey. Wanangu sogea msubirie shikaji vizuri hapo eh. Nataka tuweke kumbukumbu kidogo shikaji. Twende hivi wote hapo mikono.
Viwanja vya nani wanapaita Milongo hapa, tumekuja kuenjoy kama kawaida, timu nzima ya Metro FM kama mnavyoona, ikiongozwa na mimi host wako wananiita Kally Town King. Tuko pamoja leo hapa na mnavyoona kama vitu ilivyo hivi, watu wana enjoy, wanafurahi na hivi vingine vinaendelea hapa, au sio? Kikubwa ni kwamba tumekuja ku happen na kufurahi kwa pamoja katika show nzima ya mizinga 10 ya Metro FM. Ni show ambayo kubwa imeandaliwa na Metro FM, pia tukijumuika na wasanii wote wa hapa Mwanza na hata nje ya Mwanza pia tumekuja kuenjoy. Kama mnavyoona mazingira ndio kama hivi ya Milongo inaendelea, au sio bwana? Kikubwa tuko pamoja na tuondoke, au sio? Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba shughuli ni hivi kama mnavyoona, watu wapo kibao na shughuli nzima inaendelea, sawa?
Tunyoshe mikono juu hivi kwa
Tuko na dada hapa. Dada, mambo mzima?
Tupo eh? Basi nataka watu watano chachapo hapa juu alafu tufanye kitu watano.
Unaitwa nani? Lydia.
Subiri kwanza.
Unaonaje siku ya leo na una feel aje kwamba kuwa hapa?
So ngoja kwanza. Taratibu, ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Mudi, subiri Mudi taratibu eh.
Ya, na mimi naona.
Mimi nataka watu wazima wazima kidogo. Mzee baba panda juu kama unaweza.
Umejipangaje na uko sehemu gani au na wewe upo labda kwenye watu ambao wako nominated hapa?
Njoo mwanangu.
Ah, upo jamii.
Tupande juu watu watano wanaweza kuimba.
Ah, okay, hongera. Umependeza.
Watano yani. Ambao wapo kwenye listi yangu watano mpande juu.
Karibu bwana, kama nilivyokuambia huyu ni mmoja kati ya washiriki ambao wapo kwenye timu ya J Millions. Kama mnavyomuona, na issue nzima ni kwamba amekuja naye kuonesha mambo yake.
Watu watano wana uwezo wa kuimba taarabu.
Ni modo naona amependeza kwanza. Yeah, kama mnavyomuona yeye mwenyewe kashaini kama mnavyoona.
Ah, ndio sasa asante kabisa. Mimi watano eh. Bora alikuwa 1 2 3 4 5.
Asante sana. Mwanzo tuko pande za Milongo na issue kubwa ni kwamba tumekuja ku happen, kimekuja kuwaka pande hii hapa, na issue nzima ni kwamba Metro ameiandaa na leo tuko hapa na vijana hapa. Inakuwaje wazee?
Bana moli fresh kabisa.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Naitwa Goliath, siri sana.
Okay. Sawa, Goliath, tupo pande za Milongo. Wewe umekuja kufanyaje labda, au una issue gani au ni mmoja kati ya wasanii ambao wako nominated hapa?
Yeah, of course tunapozungumzia mizinga 10 ni kwamba artist wapo wakali kama sisi, so Goliath yuko hapa kukiwasha. Kwa moto na waka.
Au sio? Kwa hiyo nawe upo ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuwepo hapa.
Watakuwepo hapa na watakiwasha kinoma noma.
Okay. Unaonaje mazingira hapa, sehemu ilipo kwamba na watu wakoje, yani hapa wewe una feel aje yani?
Kikweli najisikia amani, najisikia vizuri na vile ndo mara ya kwanza nakutanisha na watu wangu kama unavyosikia shangwe kule mbele kwamba Goliath ni miongoni mwa artist ambao wanaenda kukiwasha leo.
Ya, nasikia. Au sio bwana? Okay, unaambiaje mashabiki zako labda ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia hii live video yetu ambayo iko live hapo? Unaambiaje mashabiki zako?
Ni kwamba moto unaenda kuwaka, historia inaenda kuandikwa. Najua kuna watu wamesafiri kutoka Ukerewe, najua kuna watu wametoka wapi wapi. Yote kwa yote ni kuja kumwangalia Goliath anafanya nini. So ndani ya kufa mtu mnatokea leo na kutakuwa na watu wazuri hapa ndani ya mbaya sana.
Naona kwanza mmependeza kwanza, napenda kwanza kuwasifu kwamba mmependeza. Mambo dada? Unaitwa nani? Okay, na wewe ni moja kati ya wasanii au ni modo? Maana naona kama umeshine hivi, sijui ni modo. Okay, ni modo. Umejiandaje labda na show yetu kubwa hii ambayo tumeiandaa leo? In short ni kwamba unajisikiaje au labda kwamba na utaambiaje mashabiki zako kwamba kwa sababu tunajua watu, unajua mikato sasa hivi ambayo imetrend ni mikato ile ya kizamani.
Ametoka ujue, amejiandaa vizuri, ametoka
Sasa naona mikato ambayo ndio imekuja upya, si ndio hivyo? Sasa unaambiaje mamodo wenzako labda kuhusu hiyo mikato au labda umejiandaje, umekuja kisasa au kizamani pia?
Bwana kwanza tupige kelele DJ Spata wanangu eh.
Okay, kwa hiyo umejiandaa vitu vyote kizamani na kisasa.
DJ Spata
Okay.
kizamani tu.
Ni issue nzuri pia sana. Kama nilivyoambia mwanzo kwamba tupo viwanja vya Milongo, kimekuja kuwapa ni mizinga 10 ya Metro FM.
Au tumebahatisha?
Tupo na Goliath na mdada wetu hapa kama alivyokuambia mwanzo Tifa.
Anajua mwanangu
Kama alivyokuambia mwanzo kwamba kinawaka pande hii hapa. Kwa hiyo usiondoke, kuwa nasi mpaka mwanzo mpaka mwisho na kuna mengi utapata.
Wale walifight thamani yetu kupanda, respect haya huwa kanyagia mpaka hapa tumefika, si wenyewe tumeumia. We nominate za nyota za tunachukua kilomita kwenye pesa wewe keza. Kama cheza wewe.